Kampeni kabambe ya kitaifa ya uhifadhi na usafi wa mazingira inafika mpaka vyuo vikuu hapa nchini Tanzania, na tumebaki hapa Dodoma ambapo ndipo pamefanyika uzinduzi wa kampeni hii kitaifa. Nakutana na moja kati ya wanafunzi ambao wameweza kushiriki na yeye pia ataweza kutuambia wamejipangaje katika masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Wilson Rucho.
Wilson, umeisikia kampeni kabambe?
Ndio, nimeisikia kampeni kabambe.
Wewe umeipokeaje kwanza?
Kimsingi mimi binafsi nimeipokea vizuri na nichukue nafasi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania makamu pamoja na Waziri wa Mazingira Suleiman Jafo kwa kampeni nzuri sana hii. Tunamshukuru Mungu kwa hili kwa sababu sisi kama wanachuo itakwenda kutusaidia sana. Unapotunza mazingira unawezesha hata miundombinu bora ya wanafunzi na wanafunzi kuweza kujifunza vizuri katika hali tulivu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninaenda kuwa balozi wa mazingira chuoni kwangu, Chuo Kikuu cha Dodoma.
Safi sana.
Ndio.
Unadhani kwamba una mpango wa kupanda miti mingapi sasa?
Kwangu mimi nitahakikisha katika kila mwaka na katika kila siku napanda mti mmoja.
Kwa hiyo kwa mwaka miezi 12 utakuwa na miti mingi sana.
Ya, nitakuwa na miti takriban 365 kama balozi.
Safi sana.
Ndio.
Na unawaambiaje labda Watanzania wengine ambao wanatutazama kwa wakati huu hapa, especially wanachuo?
Jambo ambalo nalotaka kuambia Watanzania na especially wanachuo, nitachukua nukuu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema sisi Watanzania tusifikirie Tanzania itatufanyia nini, lakini sisi tutaifanyia nini Tanzania na nchi yetu. Tutunze mazingira kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho, na tujenge uchumi wetu. Asante sana. Mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima.
Mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima. Yes, UDOM. Mimi naitwa Daniel Mgoma.